Imani yetu moja najua, wivu tu wanisumbua, umepambwa kwa maua wewe. Bado Kayumba Juma Kayumba Associate. Leo nitakuwa katika mstari kwa mstari nikizungumzia wimbo wangu mpya wa Mazoea. Nitauchambua mstari moja baada ya mwingine. Mazoea kiujumla nazungumzia mapenzi ambayo mimi napendana ndio na mpenzi wangu, lakini yeye ana mazoea sana na wanaume. Na nafikiri vitu hivyo vipo katika jamii. Unakuwa unampenda mwanamke lakini unakuta ushamkuta katika lifestyle yake, yani yeye ashazoea kuishi maisha fulani, ana wanaume nini, yani washikaji wengine, yani wengine wa ajabu, unaona jamaa huyu mbona washikaji huyu vipi? Wengine wanaona kabisa huyu hawezi kuwa demu wake, huyu hawezi kutembea na mke wangu, lakini anakuwa na mazoea, na kwa hiyo mimi nakuwa kama naumia. Nyimbo imetengenezwa kwa Maximizer, studio za Maximizer. Idea yake ya hii nyimbo nilipata kitambo kidogo, nilipata idea ya nyimbo lakini haikuwahi kunitokea mimi, ila ni moja ya kitu ambacho kufikirika, nilifikiria na pia nilikuwa naona watu, nilikuwa nasikia pia watu, mtu labda anamwambia demu wake, afu mbona ana mazoea sana na washikaji, mimi sipendi bwana vitu kama hivyo, unajua. Kwa hiyo nikaunganisha matukio, nikakaa nikafikiria, nikaona bwana ndiye kitu hiki, lakini nashukuru Mwenyezi Mungu, nikaandika nikapata kitu kizuri. Na nyimbo hii ni mapokezi, yani matokeo yake nilianza kuyapata tangia studio, kwa sababu ilikuwa Maximizer akifanya tu nyimbo yoyote, akifanya nyimbo lazima play na Mazoea, imadi ya compare, yani nyimbo yeye anapataga ukubwa wa nyimbo nyingine kupitia Mazoea. Kwa hiyo mpaka ilivyokuja kutoka, nashukuru Mwenyezi Mungu amepokelewa vizuri na wananchi, wana nyimbo inalia mtaani sasa hivi. Kama hivi nimeitwa katika interview. Kwa hiyo nashukuru Mwenyezi Mungu nyimbo imepokelewa vizuri na nyimbo nzuri, ukisikiliza nafikiri utaipenda, ina melody kali, maneno mazuri, ina ujumbe pia mzuri.
Nina mazoea na wanaume naufia, japo mimi ndo kidume kwako naumia, nisema dume la kwako mnyonge. Oh, mazoea na wanaume.
Verse ya kwanza ya Mazoea nimeanza, kwako sijiwezi mpenzi, nimekufa kioja, umenifunga funga kujinasua siwezi. Yani katika mapenzi vitu, ni kitu nilichokiimba mimi nikipo open kabisa kwamba yani kwake sijiwezi, amenifunga funga, ni kwamba ameniweza, yani kitu kama hiyo. Yani mimi sijiwezi kwake ila yeye ameniweza. Siku zinajongea, masaa yanakimbia kuwania, mbingu ya subiria yetu ndoa mimi naye. Yani siku zinajongea, masaa yanakimbia kuwania, kwamba yani muda unazidi kuenda na familia au umma uliotuzunguka unatamani sisi tuje kufunga ndoa, na mbingu pia inasubiria yani tuseme kama Mwenyezi Mungu pia anasubiria mimi na yeye tufunge ndoa, au ulimwengu unasubiria. Unajua kitu ndoa ni kitu kikubwa sana. Yani ndoa, unapofunga ndoa, mimi naamini kidini yangu kwamba ndoa, unapofunga ndoa kwamba malaika na ulimwengu mzima, yani tuzungumzie vitu ambavyo kaviumba Mwenyezi Mungu kama mbingu na miti nini, wanyama wote wanakuwa wanashuhudia lile jambo, kama siku ambayo utakayokufa, kwamba sisi binadamu tusikia vitu ambavyo vitakavyoendelea, lakini mbingu na kila kitu vitajua kama huyu leo anadondoka. Kwa nilivyozungumza kwamba mbingu asubirie tu ndoa, kwamba ulimwengu au vitu au tuseme ndio kama hivyo, mbingu inasubiria ndoa mimi na yeye. Nikasema imani yetu moja najua, wivu tu wanisumbua, umepambwa kwa maua wewe. Yani imani yetu moja najua, yani mimi na yeye najua yeye anipenda na mimi nampenda. Umeona? Wivu tu wanisumbua, yani kwamba mimi najua kama anipenda, yeye anipenda, lakini ni wivu unaonifanya mimi nimuimbie hivi au nimwambie basi tuoane tufunge ndoa na vitu kama hivyo. Kwa sababu ya nini ya labda mazoea na vitu kama hivyo.
Kwa chorus inakuja kufungua kwamba ila mazoea na wanaume naufia, japo mimi ndo kidume kwako naumia, mi simba dume la kwako mnyonge. Yani mazoea na wanaume sio kwamba ana mapenzi na wanaume. Mazoea na wanaume, hii nyimbo Mazoea anazungumza kwamba ni mpenzi wangu mimi, tunapendana, yeye ananipenda na mimi nampenda. Mimi najua kama ananipenda na yeye anajua kama mimi nampenda. Ila tu mazoea, yani ana mazoea sana na wanaume. Unaweza kuona ni washikaji zake au kaka zake, ndugu zake, lakini mimi naumia kutokana na mapenzi yangu kwake na jinsi nilivyojitoa kwake. Kwa yale mazoea, labda namkuta na mshikaji au unakuta napiga story na washikaji. Nafikiri wanawake wa design hivyo wapo wengi. Pia hata sisi wanaume tupo hivyo, wengine tunakuwa na mazoea sana wanawake, japokuwa sio wote wale ni mademu zetu, lakini tunakuwa na mazoea nao. Ya chorus ndio inakuwa hivyo.
Mstari kwa mstari.
Katika verse ya pili inaanza iki kidudu mapenzi kisha nitafuna sijiwezi, kukukosa bora kitanzi, hukumu yako naingojea. Yani iki kidudu mapenzi, tuseme ni mapenzi yake ambayo alikuwa ananionyesha, yashanitafuna, yani kwamba yashani kama mdudu akiingia tumboni kashatafuna utumbo kila kitu, kwa maana ujiwezi tena. Yani wewe unategemea, unaishi kupitia kutegemea nguvu yake au mapenzi yake. Ndio maana akasema hiki kidudu mapenzi kisha nitafuna sijiwezi, kukukosa bora kitanzi, hukumu yako na ingoja. Yani basi kama ni hukumu ni hukumu yeye. Ya. Nipe amani kipenzi, mapenzi ya hofu siyawezi, vingine vipanya rodi, roho yangu naihofia. Nipe amani kipenzi, mapenzi ya hofu siyawezi. Yani basi hata kama anafanya hivyo vitu, anakuwa na mazoea na wanaume, lakini mimi nisione. Unajua mapenzi ya hofu, unakuta mtu unaingia hofu mpaka unafikia kujinyonga, kumbe vitu vingine sivyo. Yani mtu unavyofikiria wewe na yeye tofauti, lakini basi afanye mbali. Na akasema vingine vipanya rodi, roho yangu nahofia kwamba washika zake wengine ni masera. Na sasa nahofia roho yangu kwamba naweza nikaenda kuwazingua alafu nao wakanizingua. Ndio maana nikasema vingine vipanya rodi, roho yangu naihofia. Alafu nikasema usiudonoe moyo, dono dono, nitaja kufa kihoro. Usinipe mifupa kibogoyo, mwenzako mimi nina kasoro. Usiudonoe moyo, donyo donyo, nitaja kufa kihoro. Yani kwamba yani si niseme, yani asiniumize kwa sababu nitakuja kufa kihoro, unaelewa? Usinipe mifupa kibogoyo, mwenzako mimi na kasoro. Yani usinipe vitu ambavyo siviwezi kuvihimili. So huwezi kumpa kibogoyo mfupa. Yani mwisho wa siku atajitoboa toboa atoke midamu makike, unajua. Kwa hiyo ndio hivyo kwamba usinipe mifupa kibogoyo, mwenzako mimi na kasoro. Afu narudi imani yetu moja najua, wivu tu wanisumbua, umepambwa kwa maua wewe. Yani afu hapo katika umepambwa kwa maua watu wengi sana hawajui. Hawajui hayo maneno kwamba hapo nimesema umepambwa kwa maua, yani jinsi ulivyo ni mzuri, mwanamke fulani mzuri. Hata kama kwenye video umemwona mwanamke mzuri, anapendeza, ana umbo zuri, ana sura nzuri. Ndio maana nikasema umepambwa kwa maua. Waislamu tunasema mashallah, yani kwamba amepambwa kwa maua. Ya, ko inarudi katika chorus, ila mazoea na wanaume na ufia, japo mimi ndo kidume kwako naumia, mi simba dume la kwako mnyonge. Oh, mazoea, yani mazoea na wanaume na ufia, japo mimi ndio kidume, yani japo mimi ndio sawa, mimi ndio mpenzi wako, lakini nahofia mazoea na wanaume. Ya, naumia mimi simba dume la kwako mnyonge. Sababu tunaona hata masimba wanazaa,